Niwaombe mashekhe, viongozi wa dini, suala la amani na utulivu ndiyo tunu ya Watanzania, ndiyo tunu ya Zanzibar. Tuhakikisheni tunalidumisha hili. Na hili watu wengi wanazungumzia ule wakati wa uchaguzi. Haya mambo huwa yanaanza muda huu. Yako maisha kabla ya uchaguzi, ndio haya tulionayo sasa hivi. Yako maisha wakati wa uchaguzi na yako maisha baada ya uchaguzi. Yote hayo tunahitaji tuwe na mustakabali mzuri. Ubaya unaokuja hapa kwenye eneo hili, baadaye tunajisahau, tukatoka kwenye misingi ya sheria, tukaacha kufuata sheria, tukafuata matakwa ya watu. Hili jambo halifai. Lazima tufuate misingi ya sheria ilivyo. Kama kuna sheria unahisi ina changamoto, basi ipelekwe kwenye utaratibu, maana hakuna mtu hapa leo anaweza kusema sheria hii mimi naiondosha. Sheria taratibu zake zinapita kwenye vyombo husika, na utaratibu wa kuiweka na kuiondosha upo kisheria. Sasa maneno ya mtu tu akisimama na kifua chake akiwaambia watu fanyeni jambo fulani kinyume na sheria, hapo ni matatizo. Anayevunja sheria wala usimkamate, usimshughulikie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa chama chake, wala usimshughulikie kwa jinsi alivyo. Huyo kama ni mhalifu, mshughulikie kwa sifa yake ya uhalifu aliyoifanya, bila kutizama sura. Baadaye atajulikana huyo wa chama gani, wala hatutizami chama. Kama wewe umemdhalilisha kijana, wala si hatuna haja ya kusema wewe unatoka chama gani, CCM, ACT, Chadema, sijui UDP. Hapana, wala hayo kwetu sisi hayana tija. Wewe ni mhalifu, ushughulikiwe kwa uhalifu wako, na hili tukifanya tutafanikiwa. Kesi hizi zinategemea mambo mengi. Muhali. Watu wanapenda kuripoti kesi, lakini wanashindwa kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Hili jambo ni baya sana, hatutafanikiwa. Tusione muhali, hata kama ni wetu mtu kama ameharibu, huyo kwenye jamii hafai. Kijana au mtu mzima umri wangu au zaidi yangu mimi, kumuingilia kijana wa miaka 7, 6, 10, 15 kwa kweli ni laana, na hili linapaswa lipigwe vita kwa namna zote. Na huyu hapaswi tena wewe kuhangaika ukasema naenda polisi atolewe, na yani mnahangaika mashehe, mnahangaika wengine nasema ah, yule jirani yangu muhali shekhe tutumika, sema hapana. Hili jambo lazima tuamue, tuhakikishe kwamba hatua zinachukuliwa kisheria. Tukiwa na muhali hatutafanikiwa. Tuwashajihishe hata viongozi wenzetu wa kisiasa, tuwe na lugha nzuri, tusiwe na lugha ambazo zinahatarisha amani ya nchi yetu. Pakitokea lolote la shida, wanaoumia ni Wazanzibari, wanaoumia ni Watanzania, wanaoumia ni kina mama na watoto. Baba wewe utakwenda shimoni, sijui ndio wapi huko, lakini hawa wako nyumbani hawana shimo, watakosa huduma muhimu, watapata dhiki. Na hawa wanaohamasisha hayo, yakitokea watoto wao wako Ulaya, wao wanatizama kwenye TV hivi. Kwa hiyo mashehe, tuwape watu taaluma waelewe hivi vitu havina tija, hivi havikusaidii wewe wala havisaidii nchi yako. Lazima tuangalie Zanzibar tunahitaji nini. Tafadhalini sana mashehe, muna midomo mikubwa kwa maana ya mnasikilikana sana. Tumieni fursa hii kudumisha amani ya nchi yetu.
Tumieni fursa hii kuzungumza mazuri ambayo yanafanywa na serikali zetu. Wewe hata kama una chama chako, kwani kuna mtu ana chama ambaye hana watoto wanasoma shule? Kuna mtu na chama chake lakini hataenda kutibiwa hospitali? Akienda yale si atayakuta. Dr. Mwinyi atafanya kazi hapa inshallah biidhnillah miaka 10. Akimaliza ataondoka, hataondoka na hospitali wala hataondoka na gorofa, hataondoka yeye tu, atakwenda kupumzika. Mzee watu apumzike kwa salama muda wake ukifika. Sasa haya ni ya kwetu, lazima tuambiane hivi.